Kamba, kamba, kamba hiyo. Watoe. Wewe watoe. Kama wamekaa wametulia, waache hivyo. Asisimame. Kamanda, endelea, kamanda. Jeshi, ski, re, yo. Jeshi, ski, re, yo. Tamasha. Tamasha. Ski, re, yo. إلى اليمين كلمة. Hich. بسيط. الجيش تهشموا. واحد، اثنين، ثلاثة. إلى اليمين كلمة. Hich. بسيط. Ski, re, yo. الجيش تهشموا. واحد، اثنين، ثلاثة. إلى اليمين كلمة. Hich. بسيط. الجيش تهشموا.
واحد، اثنين، ثلاثة. إلى اليمين كلمة. Hich. بسيط. الجيش تهشموا. واحد، اثنين، ثلاثة.
Ski, re, yo. Ski, re, yo. Ski, re, yo. Ski, re, yo. Kati ya kwanza. Hich.
Re, yo, narudia. Aisee, wai na geti kuliko aisee. Wale watu wa muziki mnahitajika huko. Wale watu wa muziki mnahitajika huko. Re, yo, hiyo hiyo.
Naam mwalimu. Salama kwema. Salama. Naongea na Mwarabu mweusi.
Kata kwanza.
Heri kwema. Nipo Kondoa leo. Nipo Kondoa. Aya, inshallah.
Re, yo, ski, re, yo.
H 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 H. Basit jeshi jeshi iski rei yo iski rei yo. Kata ya pili H H H H. Basit. Yo iski rei yo. Kata ya pili H H H H H H H H H. Basit jeshi jeshi iski rei yo. Lajnatul muzik 1 2 3.
جاء الحبيب إلى الوجود يتيما والكون في درب الظلام سقيما. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما والكون في درب الظلام سقيما. فأنار للكون العليل ظلامه ظلامه. فأنار الكون العليل ظلامه ظلامه بشريعة الله تقبل تقسيما، بشريعة الله تقبل تقسيما. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في درب ظلام سقيما. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في درب ظلام سقيما. فأنار للكون العليل ظلامه ظلامه، فأنار للكون العليل ظلامه ظلامه، بشريعة الله تقبل تقسيما، بشريعة الله تقبل تقسيما. فهي شفاء لكل قلب منجع، ومزاجها بين الورى تقسيما. فهي شفاء لكل قلب منجع، ومزاجها بين الورى تقسيما. يا مؤمنون بأن أحمد مرسل مدى مرسل. يا مؤمنون بأن أحمد مرسل مدى مرسل. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في درب ظلام سقيما. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في درب ظلام سقيما. فأنار للكون العليل ظلامه ظلامه، فأنار للكون العليل ظلامه ظلامه. شريعة الله تقبل تقسيما، بشريعة الله تقبل تقسيما.
Kumsalia habibu.
Kwani yeye ni tabibu kwa haja zilo adhimu. Kumswalia habibu ni jambo jema adhimu. Kumswalia habibu ni jambo jema adhimu, kwani yeye ni tabibu kwa haja zilo adhimu, kwa haja zilo adhimu. Ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala. Ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala.
Wa Muhammad wa alihi man kallamatuhu al-ghazala. Muhammad wa alihi man kallamatuhu al-ghazala. Man kallamatuhu al-ghazala. Ya Rabbi salli ala nabi man ja'ana bir-risala. Ya Rabbi salli ala nabi man ja'ana bir-risala.
طه محمد وآله ما كلمته الغزالة. طه محمد وآله ما كلمته الغزالة. من كلمته
الغزالة.
Jeshi jeshi. Iski re yo. Iski re yo. Iski re yo. Iski re yo. Watu hapo mkae hapo aisee. Nyema kamanda, watu wakae hapo upande huu. Iski re yo. Kata tatu hich. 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 Basit. Jeshi jeshi. Iski re yo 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 hich. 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 Jeshi jeshi. Iski re yo. Iski re yo. Iski re yo. Ilele rai kalibe. Hich. Hich. Basit. Iski re yo. Kata hich. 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 Basit. Jeshi jeshi. Iski re yo. Iski re yo. Ilele rai kalibe. Hich. Hich. Basit. Iski re yo. لجنة الموسيقى. 1 2 3.
Haya na tunyanyukeni, Mtume tumsifuni, Muhammadun Adinani, mfano wake huoni. Muhammadun Adinani, mfano wake huoni.
Haya na tunyanyukeni, Mtume tumsifuni, Muhammadun Adinani, mfano wake huoni. Muhammadun Adinani, mfano wake huoni.
Sifa zake Qur'ani, Bi Aisha amebaini, tulitieni thamani, mwenye cheo hiki nani? Jamaa tumswalieni asubuhi na jioni.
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 Asubuhi na jioni.
Haya na tunyanyukeni, Mtume tumsifuni, Muhammadun Adinani, mfano wake huoni. Muhammadun Adinani, mfano wake huoni.
Haya na tunyanyukeni, Mtume tumsifuni, Muhammadun Adinani, mfano wake huoni. Haya na tunyanyukeni, Mtume tumsifuni, Muhammadun Adinani, mfano wake huoni.
Zake Qurani, sifa zake Qurani, Bi Aisha amebaini. Sifa zake Qurani, sifa zake Qurani, Bi Aisha amebaini. Tulitieni thamani, tulitieni thamani, mwenye cheo hiki nani?
Niwe katikati sasa. Niwe katikati hapa mwamba. Kofia yangu isikatwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Darul Arqam Online TV. Ni tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2025, na alhamdulillah leo tupo katika ardhi hii ya Haubi na hapa ni Gayo, na kama unavyoona hapa mpenzi mtazamaji, gwaride hili linaendelea, na tunaye hapa kijana mmoja mwamba huyu, ambapo mwanzo kabisa alianza na igizo, ambapo muda huu hapa wanamalizia na gwaride hili hapa. Mwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe, unaitwa nani na unatoka wapi na vipi jambo hili mliandaje kwa mwaka huu mwaka 2025?
Kwa majina mimi naitwa Samiu mtoto wa Hamza, nimetokea Kiteto, kijiji cha Kiperesa, na gwaride hili linaendelea vizuri na tulijipanga vizuri sana. Tulimsikiliza kamanda wetu na tukafanya mazoezi kwa wingi sana, ndio tukafanikisha kama unavyoona waja vijana wanavyoshughulika hapa. Ndio.
Bila shaka mwanzo nilikuona katika igizo lile. Vipi kwa kwanza labda lile igizo iliuchukua uzito kiasi gani kuweza kulikamilisha, kwa sababu tumeona lina mafunzo mengi. Vipi kulikuwa na uzito kiasi gani?
Uzito ulikuwepo. Kwanza kabisa sisi sio ujuzi sana wa kupiga maigizo. Kwa hiyo tulikuwa na uzito sana wa kupiga mazoezi na kurebekesha maneno ambayo ni ya kuyaongea. Kwa hiyo tulipitia changamoto nyingi sana, lakini pamoja na hivyo tunamshukuru Mungu tuliweza kufanikisha mpaka likakamilika.
Una ujumbe gani kuhusiana na igizo lile au igizo lina mafunzo gani katika jamii na Uislamu kwa ujumla?
Gizo kwa kweli lina mafunzo mengi. Kwanza tulipanga kufundisha kwamba kuna watu ambao wenyewe wanawakazania tu watoto wao shule, lakini madrasa hawaendi. Hatukatazi, hatukufundisha kukataza kwenda shule. Shule watu ni wasome sana, lakini pia na madrasa watu ni wasome sana. Wakisoma shule pamoja na madrasa, nadhani watakuwa na akili zile ambazo ni za kujiongezea na kutokuwaudhi wazazi wao. Kama ulivyoona kuna vijana ambao wenyewe walikuwa ni wazuri kabisa kwenye shule, lakini baada ya kufeli shule na mzazi wao alikuwa anawakataza kwenda madrasa. Kwa hiyo baadaye baada ya kuona watoto sasa tutaenda wapi na tushafeli shule, mwisho wa siku wakaja wakaingia kwenye uhuni na wakaja wakaharibikiwa pamoja na kumpiga mzazi wao. Lakini pia kulikuwa na watoto ambao walikuwa ni watoto wangu. Walikuwa ni watoto wangu mzee Pururu, ni walikuwa watoto wema. Niliwakazania sana kwenda shule pamoja na kwenda madrasa, na kwa hivyo walifanikisha. Kwa hiyo tuwakazania sana watoto kwenda shule na kwenda madrasa.
Kipaji atakachokibahatisha akiwa shekhe na akiwa ni kiongozi wa serikali, basi inapendeza zaidi.
Bila shaka hizi ni jitihada za mudiri wetu hapa katika ardhi hii ya Gayo, Shimudiri Sheikh Idi ibn Khalifa. Na una neno gani kumwambia yeye Sheikh Idi, neno la kumwambia?
Kwa neno la kumwambia, kwanza tunamshukuru sana yeye kama mdiri wetu, anatulea vizuri.
Malezi mazuri.
Anatulea vizuri, tunayo malezi mazuri, na pia tulipanga naye na akatushauri kwamba tufanye maigizo tuweze kufundisha vizuri, na kama ulivyoona tumepiga na tukafanikisha. Kwa hiyo zote ilikuwa ni kwa ushauri wake.
Na chuo chenu mnapokea wanafunzi?
Ndio tunapokea, na ukitaka kufika wewe ulizia tu mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, kijiji cha Haubi na kitongoji cha Gayo.
Namba za shekhe labda mtu akitaka kumpigia shekhe mudiri hapa, namba za simu labda.
Namba za simu zipo, na ukitaka kupata maelekezo zaidi kuhusu mazingira ya hapa, wanaishije wanafunzi, wanalipia ada ama hawalipii, wanakaa vipi na wanakaa vipi, basi utampigia kupitia namba 0789273923.
Nakushukuru sana na asante sana. Shukrani. Mpenzi mtazamaji, hapa tukiripoti ni katika kijiji hiki cha Gayo wilayani Kondoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Yo, عندنا تيم الموزيك 1 2 3.
Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabii. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea. Nyoyo zimefurahika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Huu ni mwisho wa gwaride letu la mwaka 2025. Kwa leo tunaishia hapa, na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba watu wote wanafunzi waingie katika laini kwa ajili ya kulianza dhafa kwenda katika uwanja wa hadhara, na tunaomba mistari hii yote hii isivurugwe, hii mistari isivurugwe, watu wabaki hivi hivi, mnaoingia muingie katika nafasi. Baada ya hapo tuanze dhafa letu. Kwa hiyo mpaka hapa mimi niseme salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Tulikuwa live gwaride hili kupitia Darul Arqam Online TV.
Haya, tupangeni safu, tuingie kwenye safu inshallah,
Sema sema kidogo sema sema kidogo.
ili tupate kuanza zafa, na wakati wa zafa ndio huu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Waislamu na wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Darul Arqam Online TV. Alhamdulillah, leo katika gwaride hili limehitimishwa rasmi kwa mwaka huu, mwaka 2025, na muda huu hapa ni zafa ambayo kwamba inakwenda kutamatika, na alhamdulillah tunaye kiongozi aliyekuwa akiongoza gwaride hili la leo. Atajitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi na vipi alikuwa na nafasi gani katika gwaride hili la leo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Juma kutoka kijiji cha Ikengwa na nipo hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Wewe katika gwaride hili ulikuwa ni nani hapa?
Kamanda mkuu.
Kamanda mkuu. Vipi, kwa sababu tumeona mna ukakamavu kweli kweli. Vipi kuhusiana na jambo hili katika chuo chenu?
Hili jambo ni kweli watu wengi wanalitamani katika wanafunzi, kwa sababu ukiangalia jumla ya wanafunzi wapo 200 kama na 80, lakini ukiangalia hapa kwenye goride walikuwa ni wanafunzi kama 44, si ndivyo? Ni kana kwamba ni kutokana na yale mazoezi ambayo wanapiga ni magumu, si ndivyo? Maana kuna kukimbia asubuhi riadha ndani ya kilomita hata kama ni ngapi, tena kuna mazoezi ya mwili ya viungo, si ndivyo? Kuna wengine wanakuwa yani kama wanashindwa kabisa na yanawafanya kabisa wanashindwa kufanya kwamba kuperform katika zoezi hili, na ndio maana umeona ni wachache hawa ndio wale ambao wameperform katika kikosi cha kwanza. Naam.
Lipi neno lako kwa mundiri Sheikh Idi?
Ni kumshukuru, ndio kumshukuru tu. Kikubwa ni kumshukuru na kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, si ndivyo? Kwa sababu bila yeye kutupa ruhusa tusingeyafanya haya, si ndivyo? Na yeye tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, pia ile na kumpa umri mrefu kwa ajili ya kuendelea kulea vizazi na vizazi na vizazi.
Ndio.
Naam.
Una neno gani kwa jamii na taifa kwa ujumla?
Ni kwamba ni kama walimu hapo wenye wanafunzi na wanafanyaga hadhara za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wafanye kuwapa nafasi vijana kwa ajili ya kufanya mambo, kwa sababu ukiangalia mambo haya ni pia vile ni vile vile tu yanawapa hamasa wanani wa vijana na wanakuwa na ile hamu ya kuja kusoma, si ndivyo? Maana hili jambo kwanza linapokuwa linakuja, vijana wote wanahamisha akili kwenda katika lile jambo, si ndivyo? Mambo mengine yanalala. Yaani inapofika ile siku anapolifanya lile jambo, kama watu wengi walikuwa wamezunguka, watu wanaangalia wale watoto. Vile walikuwa wanaangalia wale watoto, na wale watoto kuna kitu kilikuwa kinaongezeka katika ufahamu, si ndivyo? Kama alikuwa jitihada yake ipo chini, basi atapandisha. Na kama kuna mwingine alikuwa amefanya mazoezi akawa amefeli, basi alivyoona wenzake wamefanya vizuri na wameperform vizuri, basi naye atachukua jitihada kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mwaka kesho, ili aje afanye vizuri na yeye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hem, tueleze labda hadhara yenu hii na siri gani, kwa sababu tunaona maelfu ya watu wanamiminika katika hadhara yenu. Ipi siri ya hadhara hii? Kwa sababu tunaona watu ni wengi kweli kweli, watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Dodoma, wanatoka Tanga, wanatoka Kenya, Uganda. Ipi siri ya hadhara yenu hii?
Siri ya hadhara hii, cha kwanza na kikubwa kabisa ni upendo, si ndivyo? Upendo ndio unafanya mpaka watu wanakuja huku. Maana unaweza ukakuta kuna sehemu zingine zinafanyika hadhara, lakini watu hawawi wengi kama hapa. Lakini wa sehemu hii naona watu wanaipenda hii sehemu pia vile vile, na wakija wanakirimiwa vizuri kama wageni, si ndivyo? Alafu pia ukiangalia, na kama nilivyozungumza mwanzo kwamba upendo ndio unafanya watu wakupenda zaidi. Vile utakavyoishi na watu ndivyo watu watakavyoishi na wewe.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo ni dhahiri shahiri almarhum Sheikh Khalifa alifanya kazi.
Naam, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa tena Sheikh Khalifa Bunidi, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna.
Ndio.
Naam.
Nakushukuru sana na asante sana.
Mpenzi mtazamaji, nikiripoti katika kijiji hiki ni cha hapa Gayu wilayani Kondoa. Alhamdulillah, zafa la leo limefanikiwa, gwaride la leo limefanikiwa, na tunao hapa baadhi ya wadau watatueleza vipi milionaji gwaride la leo na kupitia igizo la leo na kupitia igizo la leo umeondoka na nini wewe binafsi, umeondoka na nini kutoka na igizo la leo kama ulikuwepo?
Kwa mimi kama mimi
Kitambulisho, unaitwa nani, kutoka wapi?
Mimi naitwa Wahidu kutoka Manyara, Wahidu Saidi kutoka Manyara. Nimekuja kusoma huku. Igizo la leo kwamba ni zuri na pia gwaride naye ni nzuri. Tumepambana mpaka tulipofikia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza salama pia mpaka sasa hivi tulipofikia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe kipi ulichoondoka nacho kupitia igizo lile, kwa sababu limetufunza watu wengi?
Igizo kama lile mojawapo mimi nilikuwepo katika lile igizo, limenifunza mengi. Maana kuna wazazi, kama kuna wazazi ambao kwamba labda hawasomeshi watoto wao madrasa, au labda kuna wazazi wengine ambao kwamba wanawasomesha tu watoto wao shule. Kwa mtoto mbana aende shule madrasa, kwa ni jambo zuri. Kwa huwezi ukaja ukapata labda mtoto mwenye balaa kama wale wa kwangu, kama wengine walinitazama waliniona. Kwa igizo ni zuri, linafundisha vizuri, kwa hiyo mwenye kuzingatia atazingatia.
Lipi neno lako la mwisho kwa Waislamu wa Tanzania na taifa kwa ujumla?
Kwanza neno langu la mwisho ni kwamba nawakaribisha sana Waislamu wote katika hadhara hii ya Sheikh Khalifa Buni Idi. Pia na pamoja na rais wetu taifa la Tanzania lote pamoja na rais wetu, namkaribisha sana kwenye hadhara hii. Pia tuna upelevu kama anavyotuona, wanafunzi ni wengi mpaka tulipofikia hapa. Kuna sehemu za kulala ni ndogo, wanafunzi ni wengi, sehemu za kukaa ili tusome wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo kama wanatuona au kama yoyote yule anayetuona, kama ni rais yoyote anayetuona tuseme, kwa hiyo tunaomba msaada kutoka kwake kama anatuona. Kwa hiyo tunaomba msaada. Shida maji, wanafunzi ni wengi, maji ni shida. Kwa hiyo tunaomba atusaidie kama anatuona kweli.
Mpenzi mtazamaji, hapa akimalizia tukimalizia, kwa mfano labda mtu anataka kuja katika ardhi hii ya hapa Gayu, anataka labda kuonana na mudiri, vipi, kuna mawasiliano yoyote?
Ndiyo, kuna mawasiliano.
Kwa namba?
Kwa namba 06 86 61 27 34. Narudia tena 06 86 61 27 34. Namba hiyo akimpigia atampigia mkuu wetu wa chuo. Tunawakaribisheni sana Waislamu wote, karibuni, karibuni sana.
Nakushukuru sana na asante sana.
Asante.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tukiripoti hapa katika kijiji hiki cha Gayu wilayani Kondoa, ni zafa kubwa la kihistoria, ni gwaride kubwa la kihistoria likifanyika leo hii tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2025. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.